Ya msingi Mkondo wa Kiingereza Atiman iliyopo Nyakato jijini Mwanza inayolea na kukuza vipaji vya wanafunzi imefanya mahafali ya tatu ya darasa la saba huku ikiwakutanisha wadau mbalimbali wa elimu. Mgeni rasmi katika mahafali hiyo ndugu Alhaji Yusuf Banyanga ambaye ni mfanyabiashara na mdau wa elimu amewapongeza walimu katika shule hiyo kwa kutoa elimu bora na kuzingatia vipaji vya watoto, huku akisisitiza kuwa vipaji vya watoto ndio msingi wa elimu halisi ya kumudu mazingira kwa siku za usoni.
Nina imani kwa malezi bora walioyapokea hapa shuleni, malezi ya kiroho, hapa wamepata elimu dunia na elimu akhera. Sisi Waislamu tunasema mtoto wa darasa la pili anasoma Biblia hapo, anakwambia Zaburi mstari wa ngapi na ngapi unasema hivi. Kwa hiyo kalelewa katika mazingira haya ya kiroho. Ninaamini kwamba maisha ni kama kijiti. Sasa hapo walipofikia na sisi tunakomaa nao, na washauri kwamba waendelee kulelewa katika mazingira ya kiroho chini ya hizi shule za mission. Hizi shule za mission zinasaidia sana. Mtoto akikua akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hata atakapofikia utu uzima inakuwa si rahisi kumshawishi kuingia kwenye matendo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu walezi na wazazi, penye mafanikio kuna changamoto pia. Changamoto hazikosekani, lakini kila unapotatua changamoto moja umepiga hatua 10 kwenda mbele. Lakini kila unapofeli kutatua changamoto moja unakuwa umepiga hatua 10 kwa kurudi nyuma. Nina imani kwa changamoto hizi zilizoorodheshwa hapa zikasomwa kwenye risala, shule imejipanga vizuri kuendelea kutoa huduma. Kwanza kitu kimoja, ndugu zangu wazazi na walezi, tumshukuru Baba Askofu kwa kukubali shule hii iwepo. Nimeambiwa iko chini ya Baba Askofu, angeweza kusema isiwepo, lakini kuwepo kwa hii shule, kuna baadhi ya wazazi na walezi hatuelewi kwamba shule ni huduma. Tunapotoa ada huwa tunaona shule ni biashara. La hasha, shule siyo biashara, shule ni huduma. Ndugu zangu walezi na wazazi, ukipiga hesabu ukakokotoa ile ada unayotakiwa kulipa, hiyo ada umlipe mwalimu, ulipe wafanyakazi wote wanaomhudumia mtoto wako, ulipe na huduma zingine zote anazopata mtoto wako, ile ada haitoshi. Lazima kuna kuchukua mfuko wa kushoto kupeleka mfuko wa kulia. Sasa ninamaanisha nini? Namaanisha kwamba hiyo ada ambayo inatakiwa kulipwa ni sehemu tu ya mahitaji ya huduma za mtoto wako. Bado baba askofu, baba paroko na waumini wengine, kuna sehemu wanachukua pesa kuweza kukamilisha huduma kwa mtoto wako. Ndugu walezi na wazazi, bado nichukue nafasi hii kuwaombeni sana kwamba mnatakiwa kulipia ada kwa wakati. Tunajua changamoto za maisha. Ni kweli uchumi ni mgumu sana, lakini hatuna jinsi, kwa sababu urithi wa watoto wetu Ni elimu bora.
Katika hotuba yake, Alhaji Banyanga amegusia suala la malezi kwa watoto ili kupata jamii ya vijana wenye uweledi, nidhamu na kufanya kazi kwa bidii ili kukuza taifa la Tanzania, na kueleza kuwa suala la malezi bora kwa vijana ni la ushirikiano baina ya wazazi ama walezi na walimu.
Ambiwa mkawe watoto wema, mkawasikilize wazazi. Sio mzazi anakushauri na kwa sababu wewe unamjibu unamwambia mimi nimeshamaliza bana. Hujamaliza chochote wewe bado. Kama inavyoitwa ni elimu ya msingi. Msingi sio nyumba, ila msingi unabeba nyumba. Kwa hiyo nina imani watoto mtakuwa wasikivu, mtawasikiliza wazazi wenu vizuri, lakini pia kwa wazazi kwamba nashauri kwamba watoto wenu kwa kuwa mmewaanzisha kwenye shule bora, muwaendeleze katika shule bora, na hasa shule zinazoendeshwa na taasisi za dini. Nilikuwa naongea na mkuu wa shule, anaambia wao hawaishi kwenye shule ya msingi, bado wana sekondari kwa wasichana, wana sekondari kwa wavulana na kadha wa kadha huko mbele. Watoto waendelezeni waishi katika mazingira ya dini, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, wataweza kujenga taifa bora na lililo imara. Mimi kwa kusema hayo, naomba kuzidi kutoa shukurani.
Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tunaoaga leo walianza kusoma shule darasa la kwanza mwaka 2017 wakiwa wavulana 51 na wasichana 36, jumla 87, na leo hii wanamaliza shule wakiwa wavulana 56 na wasichana 47, jumla 103. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi hii naomba nizungumzie maendeleo ya shule kitaaluma. Shule yetu imeweza kufanya vizuri katika mitihani ya ndani na ya nje. Viwango vya faulu kwa shule yetu vimekuwa vikiongezeka mwaka hadi mwaka. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi, katika matokeo ya mtihani wa taifa darasa la saba kwa mwaka jana, yani 2022, wanafunzi waliofanya mtihani darasa la saba walikuwa 81 na wote walifanya vizuri. Ufaulu wao kwa madaraja ulikuwa kama ifuatavyo: waliopata daraja A walikuwa vijana 67 na waliopata daraja B walikuwa vijana 14, jumla 81. Hakuna kijana aliyekuwa na daraja C, D wala tofauti na hiyo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na taarifa hiyo fupi ya taaluma, tunapenda kusema kuwa katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu 2023, tuna imani kuwa wahitimu hawa watafanya vizuri zaidi kulingana na tulivyoandaa na wataweza kuendelea na elimu ya sekondari.
Kwa upande wao, wanafunzi waliomaliza darasa la saba katika shule hiyo wameeleza namna ya kuepukana na vitendo viovu katika mazingira yanayowazunguka hususan kipindi hiki cha likizo wanachokiendea.
Kwa jina naitwa Noreen Gerard, na katika kipindi hiki ambacho tunaenda kukaa nyumbani, kwa mimi ambavyo kwa mtazamo wangu kwa sababu ya miaka iliyopita sasa hivi watoto wanakuwa na maadili mabaya ambayo hayapendezi
Asante MC, bila kupoteza muda kwa sababu tuko nyuma ya wakati, nitawasoma kuendana na namba zenu according to index numbers.
wala hayafurahishi katika sisi tuseme kabila letu la Tanzania.
Abdul Lukman Magina, hizi ni living certificates.
Kwa hiyo mimi kuepuka na huo mmomonyoko wa maadili mabaya, nitajishauri mimi mwenyewe kubaki nyumbani, kutulia, kusoma na kujiandaa na preform 1 na kujishughulisha na vitu vingine mbalimbali ili kuepuka na makundi mabaya ya watoto ambao wanayo maadili mabaya.
Baada ya living certificates tutatoa zawadi kwa wale ambao walifanya vizuri kuliko wengine na baadaye zawadi za walimu, alafu tunamaliza zoezi. Abdul Lukman Magina, Ivan, mnafaa namba zenu msogee. Ivan Benas Richard.
Fanya hapa semina za kuhusu maadili ya watoto kwa sana sana kwa wachungaji, watu mashuhuri wanaojulikana sana,
Wale ambao wamebaki wanafunzi, msiondoke, ambao hamjaja msiondoke tafadhali. Mgeni rasmi anataka kukabidhi vyeti lakini pia kusamehe kwa tafadhali.
waweza kutengeneza semina kuhusu maadili ya watoto, kwa sababu watoto asilimia nyingi huelewa wakiwa kwenye umati mkubwa na wenzao. Kwa hiyo hata ujasiri wa kuuliza maswali huwa unakuwepo.
Wewe binafsi kufuatia hayo, unawezaje ukajikinga kwa kipindi hiki cha likizo ili uondokane na ule mmong'onyoko wa maadili kwa watoto hususan mtoto kama wewe?
Okay, asante. Niombe wale waliobaki wote, makamu mkuu wa shule waonyeshe makundi walisherehekea wote
Kwa upande wangu mimi nahisi naona ni kujiepusha na makundi mabaya ambayo yanaweza kunisababishia mmomonyoko wa tabia yangu. Nijiunge tu na makundi mazuri nikiwa shuleni, nikiwa mtaani, hivyo.
Nashukuru sana Brian.
Niombe sasa
Asante sana.
Nao wazazi wa wanafunzi hao waliohudhuria katika mahafali hayo wameeleza kwa namna gani watawasaidia watoto wao kuepukana na vitendo hivyo kwa kipindi hichi.
Mimi naitwa Mariam Raymond, ni mzazi wa Genoveva Deogratias ambaye kwa leo hii amemaliza darasa la saba.
Karibu mwanza kinafuata. Somo la sayansi na teknolojia, na huyu wanataka kuwa daktari. Dokta kwa upande wa hisabati, kimbia kimbia karibu.
Ushauri ambao mimi naweza nikautoa, kitu kikubwa kama mzazi, tujitahidi kukaa nao karibu,
Makamu mgeni rasmi hapa, mgeni rasmi. Wataalamu wa Kiingereza kwa upande wa wavulana ni Kevin Clement Lipoku.
tuonyeshe upendo hata tunapokuwa tukiongea nao.
Kevin. Wow. Nenda mgeni rasmi Kevin.
Kitu kikubwa ni kujitahidi kuwapa usia kulingana na dunia jinsi ilivyo sasa hivi.
Kwa upande wa wasichana ni Norin Gerard Ulio. Norin. Speaker.
Unajua zamani kuna maneno mengine tulikuwa tunaogopa kuambia watoto, na pia hata sisi wakati tunakuwa kuna maneno mengine wazazi wetu walikuwa hawezi kutuambia, lakini sasa hivi dunia iko kiganjani.
Karibu, karibu. Kimbia kwa mgeni rasmi chap. Somo la stadi za kazi, vocational skills, upande wa wavulana ni Goodluck Jacob Maganga. Good luck.
Kuna maneno we mzazi unaweza usimwambie mtoto wako, dunia ikamwambia.
Kimbia tafadhali, good luck.
Hususan kwa mfano sasa hivi mambo ya simu, watoto kuna vitu vingi sana kama huwa husemi naye mtoto wako mwenyewe wanaviangalia kwenye simu.
Upande wa wasichana somo la stadi za kazi ni Charity Zakayo Taki. Charity. Karibu, kimbia kimbia Charity, kimbia kimbia. Somo la Kiswahili wataalamu wa ni yes.
Kuna picha nyingi mbalimbali chafu ziko kwenye simu. Kwa mtoto wako hata kama hayuko kwenye makundi anaweza kachafuka yeye mwenyewe.
Kwa upande wa wasichana ni Lois Alois Alokola.
Kwa ni kujitahidi sana kusema nao mara kwa mara, tukiwafundisha kusali,
Aliyefanya vizuri somo la Kiswahili. Somo la Kiswahili kwa wavulana ni Daniel Joseph Paul.
tukiwafundisha kwamba ukifanya hivi umefanya vibaya. Mimi ninaamini kwamba wataenda vizuri.
Watoto hawa ambao leo wanahitimu elimu yao ya kidato cha ya darasa la saba wakatumike kama sehemu kubwa ya kulisaidia taifa, kwani tunatambua baada ya darasa la saba hapa watakwenda kujiunga na kidato cha kwanza.
Charity, Charity, sogea hapa. Rita Revocatus, Rita Genoveva de Baptist, Genoveva.
Kwa hiyo malezi yanahitajika kwa kiasi kikubwa kwa wazazi, lakini pia waende wakawatunze kuhakikisha watoto hawa wanatimiza ndoto zao.
Good luck.
Tunajua watoto hawa tuna viongozi, tuna waheshimiwa wabunge hapa tutawapata, tuna mawaziri, lakini pia kuna viongozi wengi na watu wa kada tofauti tofauti.
Genoveva, Melania,
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi waende wakatoe malezi yaliyo bora.
Asante kwa makamu mkuu wa shule hapo.